Licha ya story kudai kwamba Esma Platnumz kamuiba mume wa mtu, lakini vikao kuhusiana na harusi yake bana si vimeanza. Story ni ubwabwa tu bana. Najua unatamani pia kufahamu kwamba kwa nini Esma anawahi sana kufunga harusi akimpata mtu ambaye wanapendana. Siku kadhaa tu utasikia eti harusi. Esma bana, tunakumbuka mwaka wa jana hivi aliweza kutia aibu familia yake baada ya kukaa kwenye harusi takriban mwezi mmoja tu, then harusi ikawa imevunjika bana. Hatari. Unaikumbuka ile harusi ilikuwa na matashtiti kibao. Dada mtu bana anataka kumheshimisha tena Diamond Platnumz. So bana, Simba mamake Diamond Platnumz, Esma mwenyewe pamoja na ndugu wengine, kwa sababu sasa hivi pia tuna wasiwasi kuhusiana na Shamte kama atasimama kwenye harusi kama Fazal, unafahamu zile hatujui hili jambo hili bana. Moja kati ya swali ambalo watu wengi pia nafahamu huwa mnajiuliza sana ni kwamba babake Esma yuko wapi? Hili ni swali ambalo watu wengi mimi nafahamu huwa mnajiuliza sana bana, yuko wapi babake Esma? Nikujuze tu ama nikutoe wasiwasi kwa kwamba unatamani pia kufahamu kuhusiana na babake mzazi Esma Platnumz. Dropisha tu niandikie ujumbe wako hapo chini. Wish nitakuja kuielezea vizuri tu hiyo story bana. Babake Esma Platnumz yuko wapi? Harusi inakaribia, baba haeleweki yuko wapi? Wengi huwa mnajiuliza hilo swali. Nafikiri nita clear au vipi, kila kitu kitakuwa sawa hapa hapa Chamber bana. Kwenye Instagram account ya Esma Platnumz sasa hivi kinachoendelea ni baadhi tu ya video. Na of course pia nimeona ujumbe mpya ambao umeingia dakika chache zilizopita. Huu unatoka pia kwenye account ya Instagram ya Esma Platnumz akiwa na mzee baba Dingi bana. Dingi kapenda kweli. Amesindikiza na ujumbe huu hapa. Mara nyingi wanabembelezana wenyewe, inaleta raha of course kwetu sisi ambao hatupendi kuona watu wakichukiana. Sasa kwa kweli mwenye roho ya kwa nini mimi sifahamu bana. Unajua Esma alifunga harusi bana, ilidumu mwezi mmoja halafu ikawa imevunjika. Sasa hivi sasa tumeanza vikao vipya kwa ajili ya ubwabwa. Kwenye Instagram ya Esma Platnumz ameposti video akiwa na baby wake anamdekea kama kawaida vile ambavyo wanafanya. Bana, hatari na nusu. Kama namuona Garabi hivi, jaribu kuwatumia meseji, fanyeni michakato huko jamani. Esma ameandika anacheka cheka mwenzio, you keep me falling. Hii ni nyimbo ya Zuchu, nafikiri ni verse inapatikana kwenye nyimbo ya Zuchu. Na cheka cheka mwenzio, you keep me falling na vitu kama hizo hapo. Bana Esma bana kapenda tena. Alisema mwenyewe anataka kukaa single. Lakini pia hii imekuja ku clear the air kwa wale ambao mlikuwa mnaamini kwamba Esma anatoka na Makonde ambaye ni Harmonize. And of course pia jamani, Makonde lakini sio mwanajeshi, sio jeshi la mtu mmoja. Angekuwa Harmonize mji ungechafuka ise. Kwaje Konde tena unakuja kwa babako wa muziki Diamond Platnumz, alafu kama unataka kurudi hivi kulipa kisasi ama ndo fadhila. Jamaa, huyu jamaa bwana anatajwa kwamba ni meneja yake msanii anaitwa Mavokali, kwa kweli ambaye unamfahamu. Kama umekuwa unapata nafasi ya kufuatilia muziki wa Mavokali, huyu jamaa ameimba Mapopopopo wameshalala, kitu kama hicho, kama unaikumbuka hiyo nyimbo bwana, Mapopopopo wameshalala. So hii ni moja kati ya verse ambayo inapatikana kwenye hiyo ngoma. Kama unaikumbuka vizuri, dropisha hapo down maoni yako. Huyu ndio bwana meneja anayemsimamia Mavokali, msanii ambaye alitajwa pia hapo katikati kwamba inatajwa kwamba anytime anaweza kajiunga na lebo ya WCB. Tuliambiwa bwana Mavokali nitakujiunga WCB pale. Sasa sijajua kama ni dada mtu ndio alikuwa anamfanyia mpango hivi wakati wanaingia kwenye mahusiano na bwana meneja, kwa sababu unajua kazi ya meneja inabaki pale pale tu, hata Mavokali akiingia WCB meneja anabaki meneja tu. Kwa hivyo lolote linaweza likatokea, kwa sababu meneja tayari yeye bana akashajisign WCB kwa upande wa mahusiano na dada yake Diamond Platnumz. Yeye bana kala mkataba upande wa pili huko. Ndivyo uliambiwa bwana, mwenye shemeji mwenye kaka akosi shemeji au vipi? Mwenye dada ndio hivyo, mwenye kaka akosi nini tena? Mwenye kaka akosi shemeji, mwenye kaka akosi wifi bana, alafu mwenye wifi tena hebu niandikieni bana. Bana, tumejuzwa kwamba mipango ya ndoa tayari imekwisha kuanza, na kupitia hiyo video ambayo wameishare Esma Instagram account yake, tumesikia akisema mwenyewe hivyo kwamba tayari kamati zimeanza kwa ajili ya ubwabwa mchele. Sasa sijui kama mkipewa kadi mtahudhuria tena au tutamtunza Esma, tutatoa madhawadi au ndio tutachikichia tena, maana da mwenzetu adumu kabisa kwenye ndoa bana, ila kama time hiyo wamependana watu.
Oi, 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 huyo hapa ni babake mdogo na Taraji. See you next time.